Ni mbunge. Sasa katika mtafaruku ule ndio anadaiwa alipiga askari, na leo jana amefungwa. Ni adhabu ya kisiasa. Mheshimiwa Lijualikali ni mfungwa wa kisiasa. Amefungwa kwa sababu za kisiasa. Kwa sababu za kisiasa ni vita ya CCM dhidi ya Chadema, na wanatumia jeshi la polisi, wanatumia mahakama. Kwingineko mnafahamu vita hii hii wanawatumia kina Lipumba, kwingine wamemweka Lema mahabusu, leo ni mwezi wa 3. Ni vita ya kisiasa. Wote hawa ni wafungwa wa kisiasa. Hakuna jinai yoyote, ni siasa. Tuliwashinda uchaguzi. Sasa baada ya uchaguzi, kama mtakumbuka, walimfungulia Mheshimiwa Lijualikali kesi ya kupinga matokeo Mahakama Kuu. Tukawacharaza viboko mahakamani, tukawapiga chini. Wamekata rufaa, tutawatandika vile vile. Mie nilikuwa wakili wake. Kuna mtu ameandika, nani ni wa Nipashe hapo, wanao walioandika habari ya leo, Lissu auziwa kesi ya Lijualikali. Mbona hamkuandika kwamba Lissu alikuwa wakili wa Lijualikali tangu mwanzoni mwa hii nani hizi kesi hizi? Anyway, kwa tuna wafungwa wa kisiasa nchi hii, Mheshimiwa Lijualikali, Mheshimiwa Lema ni wafungwa wa kisiasa. Sasa wale wanaofikiria kwamba kwa kumfunga Lijualikali CCM itapendwa na wananchi wa Kilombero, naomba wasahau hilo. Huwezi ukawatesa wananchi, ukatesa viongozi wao waliowachagua kwa mapenzi yao, halafu ukategemea wananchi wakupende. Wasahau hilo la kwanza. La pili, kama kuna wajinga wanafikiria kwamba ukimfunga Lijualikali basi unamfutia ubunge wake, vile vile wasahau. Katiba yetu, katiba hii hapa inasema hivi kwenye ibara ya 67(2), inahusu kukosa sifa ya kuwa mbunge, na sehemu inayohusu vifungo inasema hivi: mtu hatakuwa na sifa za kustahili kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge ikiwa mtu huyo amehukumiwa na mahakama yoyote katika Jamhuri ya Muungano na kupewa adhabu ya kifo au adhabu ya kufungwa gerezani kwa muda, hii ni muhimu, kwa muda unaozidi miezi 6, kwa kukutwa na hatia ya kosa lolote vyovyote linavyoitwa linaloambatana na utovu wa uaminifu. Hiyo ndiyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 67(2) c. Kwa ili Lijualikali asiwe mbunge kwa sababu ya hii hukumu ya kisiasa, ilibidi afungwe zaidi ya miezi 6. Amefungwa miezi 6 tu, sio zaidi ya miezi 6. Na katiba inasema kwa muda unaozidi miezi 6. Na pili, baada ya kufungwa kwa muda unaozidi miezi 6, ilibidi iwe kwa kosa lolote linaloambatana na utovu wa uaminifu. Kumpiga askari polisi, hata kama ni kweli, na sisi tunajua sio kweli, lakini hata kama ni kweli, kumpiga askari polisi au kumpiga hakimu au kumpiga Kikwete au Kikwete wa sasa hivi, Sio kosa linaloambatana na utovu wa uaminifu, ni kosa la common assault, kosa la shambulio la kawaida. Kwa hiyo kama kuna wapuuzi wanafikiri kifungo hiki kinamfutia Lijualikali ubunge, wakawaulize wanaowashauri kisheria wawashauri tena, kwa sababu kifungo hiki ni cha kisiasa, kwa sababu adhabu hii ni ya uonevu, ni mwendelezo tu wa vita ya kisiasa. Sisi kama chama, tangu jana mara tu baada ya kupata habari hizi, tumeanza taratibu za kukata rufaa na vile vile kupeleka maombi Mahakama Kuu ya Bwana Lijualikali kupatiwa dhamana wakati tunasubiri kusikilizwa kwa rufaa yake. Sheria yetu ya mwenendo wa jinai inasema mtu ambaye amepatikana na hatia na kuadhibiwa kifungo ana haki ya kupata dhamana akikata rufaa, awe nje kwa dhamana wakati rufaa yake inashughulikiwa. Sasa taarifa zimekuja jana, hizi notice za rufaa, maombi ya dhamana inabidi yaandaliwe na yaandaliwe kitaalamu. Itatuchukua siku mbili tatu. Nafikiri kufikia Jumatatu ijayo tutakuwa tumewasilisha taarifa ya kukata rufaa na tutakuwa tumewasilisha maombi ya dhamana kwa Mheshimiwa Lijualikali. Mbunge wetu, kiongozi wetu, hatafungwa kwa kesi za kipuuzi kama hizi. Hatutakubali. Sasa hayo yanamhusu Mheshimiwa Lijualikali.